Okay, but hiyo I think Moi alikuwa ashajua haitaenda vile inaenda.
Ah. Mm.
Yeah. But sasa nini, wacha tuulize Judith. Ulikuwa how old? 202?
Class nilikuwa class 2, so that means, oh my God, yeah.
Around 8.
Mm.
Damn, okay.
Lakini funny enough bado nakumbuka kulikuwa na interesting dynamic kejani 'cause mzae ni wasaidia Gatundu na madhe ni wasaidia Kiambu.
Mm.
So for the first time niliona wako in different factions.
Yeah.
Buda alikuwa wasaidia Uhuru na madhe hey, for once nilikuwa like, okay, this is interesting.
Status quo. Yeah. Oh, hiyo ni interesting jo.
Yeah.
Mimi nakumbuka mother alikuwa side ya Ubako,
Nilikuwa na
Mm.
Buda alikuwa side ya Unye. But beef ya Unye,
Hiyo time.
beef ya Buda na Kibaki camp, yeye alisema yeye alikuwa freedom fighter.
Kibaki.
Walikuwa na dodge bullets hapa Freedom Corner.
Mm.
And then kuna vile he felt like baba alienda akabetray our say. So alikuwa anasema mi siwezi trust huyu msee everywhere he goes.
Mm.
So beef yake hata ikuwa ati ni nani ama nani.
Mm.
Alikuwa anasema this guy, let's give him hope.
Mm.
Of course alikuwa peke yake na nini na nini.
Ah.
So yeah, ilikuwa divide.
Ah, Obako.
Ni kitu nakumbuka families.
Ah, Obako mali point zake zilikujia ni accident. Unajua alikuwa anataka kumuondoa
Yes. Pale alitoka anatoka Kitui ama
Right.
Machakos.
Yeah.
Machakos.
Walikuwa wanataka kummada jo. Usicheze na Gonyayo jo.
Yeah.
Eh.
But hiyo election ina
But
Mimi nakumbuka hiyo news, you guy. Karibu watu waandamane. Juu news iliyotoka tu Kibaki amepata ajali ya barabarani.
Watu wakashindwa ni gani hizi.
Hizi ni gani?
Ilikuwa weekend, ilikuwa weekend fulani.
Sasa ira ilikuwa swani nikiwa hivi.
Akiwa hivi tu.
Mazee.
Ilikuwa swani nikiwa.
Eh. Ndio sasa vile watu waliambiwa wananchi mtulie, hajaaga dunia.
Yeah.
You guy,
Eh.
Like
ukitaka kujua vile mzee alikuwa amejam, you guy. Unajua hata hatukuachiwa TV.
Mm.
what?
Unajua zilikuwa zile enzi za TV kuwekwa kwa kabati na vikombe. Guy alimuitisha key.
Mm.
Akakata. Alikuwa anataka KANU iendelee. Budako hapo alikuwa anachoma. Because I think hata kukikam to personal feelings, because kulikuwa na a lot of stuff that happened in the 90s, eh?
Yeah.
Kibaki alikuwa on record akisema anataka Moi run the country forever. Unajua raia usahau hiyo story.
Yes.
Mm.
So hata nakumbuka kuna majuzi kuna boy fulani anaitwa Odhiambo Levin Opeo.
Mm.
Alibaki amepost. I think this was in 2016.
Mm.
Alipost 1990 Deputy Speaker Kalonzo Musyoka after introducing a motion in parliament that sought to ban Nation newspaper from reporting House proceedings. Kalonzo accused the paper of being anti-KANU, subversive and tribalistic. So kuna raia zilikuwa zina bring up his story. Na nikasema it's 1990.
Mm.
This dude, this is 35 years ago. If in 35 years msee hajakubaliwa kuchange opinion, tuache ujinga.
Mm. Mm. Mm.
So
Right.
You can even change opinion in 12 hours.
Kibaki, yeah,
Ah.
Yes.
Kibaki alikuwa hapo akisema Moi anafaa kurun forever jo.
A lifetime.
Alafu vile alitake over.
But unajua that's a paycheck.
Mm.
Eh?
Yeah, vile alitake over alisema.